Ulipa nyingi, kanyolewa nywele, anaruka, kipimo cha mpira wake hamna, nyuma yake inamkuta Chama, anapiga tosi, inakwenda kwa Kanuti, zinagongana nyaya. Huyu Shomari Kapombe anapima tepu zake, apigi tu cross ili mradi bora liende. Unajua utamuona mtu anapiga cross karibuni tano, unaona cross nne zote zinapaa juu ya goli, lakini yule anapiga inadondoka kwenye wa mtu. Nayo walikuwa wanasema kazeeka, kazeeka. Unajua wanatuchonga hivi. Leo hii utaona oh, sijui shida, sijui oh, Onana hafai. Ina maana hawa ni wenzetu, na kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wanaojifanya wa Simba si wa Simba, unawaona walivyo. Kwa hiyo sisi tunaelewa, lakini hao hao, lakini ukiangalia na wachambuzi nao, ukikaa ukiwaangalia vizuri leo hii umuoni mchambuzi akasema bwana Yanga wamesajili madunduka. Ukimwangalia Gift Fred na hakika hata wewe umpangi hata mechi ya kirafiki, lakini Azizi Konko ni ndo unataka ndo ili mradi tu ngaje, lakini kiukweli alitakiwa Mtanzania mwenzangu mzee na anaanza kila siku. Kwa hiyo ina maana Azizi Konko ni pia ni dunduka. Makudubela kuja kufanya mambo pale, kama inapigwa juu kule wakiweka kama huo mziki basi yeye kuburudisha basi. Kwa hiyo ina maana hawa hujui kama nani wamesajili madunduka, lakini hapo hapo hao hawawezi kusema kwamba leo Mkude acheze, na walisema kwamba amekuja kupiga pasi. Kazi wachambuzi hawa kusema Simba tu yule kwa nini achezi, sijui wanakaa wanamtaja mchezaji huyu achezi achezi. Sasa mchezaji shehe, Simba hii kila mchezaji ana quality nzuri, kwa hiyo mpaka mchezo unatakiwa upambane kwelikweli. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba waliokuwa wa kweli wakae waachane na maneno yao. Mechi ya kweli tarehe 5 nitakuja hapa kumsola Imwana. Naye kwa hiyo najua kivyo vyote tu ataweza kudema, lazima nimtoe Robertinho, yeye kazi yake kumpiga utoto na atampiga. Na hii tumedhamiria. Unajua Robertinho toka aje hapa amekuja kipindi cha ligi iko katikati. Umeona natoka ameanza hajavuka. Kwa hiyo amedhamiria hii kuchukua. Ndio maana leo ukaona baada imepigwa sana nani ubiriani, watu wanakanga chips juu muda wote kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akasema haiwezekani, narudisha pira kokoto, watatafuna hivyo hivyo na huyu atalala. Kweli limepigwa pira kokoto, wameingia watu wamepiga saluti na wana Simba wametoka kifua mbele. Unaona hilo spika alizimwi toka limetoka hadi sasa hivi wametoka na furaha.
Ni furaha ya ushindi ama furaha ya kulipa deni?
Furaha ni ya ushindi, kulipa deni inakuja hapo hapo. Unajua atakapopigwa jirani yako basi we ukimlipia unapata thawabu. Kwa hiyo leo wana Simba wote tujue tumeondoka na thawabu. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote wale wa mikoani, tarehe 5 sio mbali, waanze kujiandaa, tuje kuhakikisha tunamchinja utopolo hapa asubuhi kwa upe. Tunajua ana timu yao ya mazolo mazolo. Kwa hiyo tuje hapa tumpige kwa upe, tuhakikishe kwamba tunamuondoa, tunamshusha chini zaidi, kwa sababu unajua kuna pointi 3. Sasa zile pointi tunapanda zikiwa 6, basi atakuwa yeye mwenyewe kashajua nani bingwa kwenye hii ligi, nani anakwenda kufanya vizuri na nani. Hata wale wachambuzi waliokuwa wana wasiwasi wale, basi na hakika mambo yataenda vizuri.
Kwa tafsiri hiyo mtaenda kuonesha kwa nini mlikuwa katika African Football League.
Umeona kitu kilichofanyika. Naamini watu wote mmekaa kimya na nyie hamuyasemi aliyoyafanya Simba. Ujue yule bingwa wa miaka yote, ujue ndani ya misimu ya miaka 5, ujue mara anabeba yeye ujue. Lakini kaenda kuomba po kule kule. Wale waliokuwa wanasema Simba ataenda kufungwa 5, ataenda vipi? Mimi niliwahi kuambia nyinyi Robertinho ugenini anacheza vizuri kuliko huku. Ugenini kule tumeziba mianya mingi kuliko hapa Taifa. Taifa hapa mechi ilikuwa wazi, lakini kule tumeziba nyingi. Na angefanya mchezo alikuwa anakufa, sijui angejifia wapi hawa wachambuzi.
Bwana, tuseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana, asante pia.